Mwezi huu watu wengi sana wanaoa pamoja na kuolewa. Basi Salma binti Juma, last week nilipata mwaliko kwenye sherehe moja ya rafiki yangu, na chakula kilichokuwa kimepikwa pale kilikuwa kitamu mno. Nikaenda kumminya sikio shoga yangu bibi harusi, nikamwambia sasa natamani kujua hiki chakula amekipika nani? Akaniambia si mwingine bali ni Bibi P Catering Service ndiye amenipikia hiki chakula. Nikamwambia si haba, mimi nataka niende moja kwa moja mpaka nyumbani kwake nikatazame namna ambavyo huu utundu aliotuonyesha leo ukumbini, sasa mimi nikaufuate huko nyumbani kwake. Leo nipo hapa nyumbani kwake kwa Bibi P maeneo ya Vikindu, na tumekuja moja kwa moja kuja kutufundisha masuala mbalimbali ya mapishi. Anasema yeye ameanza kupika toka enzi za Nyerere. Ehe, huko paka hapo. Sasa ukitaka kujua gwiji wa mapishi, hakika leo tumempata. Hii ni Pishi Letu. Siku zote tunasema kule kujilamba. Usikae mbali na TV yako, kaa hapo hapo. Lakini ni kushukuru sana wewe ambaye umeamua kuchagua Jehovah Jireh TV, wewe ambaye umeamua kutazama Pishi Letu kwa siku ya leo. Mimi ni Salma Juma. Kuna mengi sana siku ya leo ambayo tutazungumza na mpishi wetu wa siku ya leo ambaye anafahamika kwa jina la Bibi P. Usibanduke, baki hapo hapo. Siku zote tunasema kula kujilamba, baki hapo. Leo tupo ndani ya Vikindu, tumekuja kujilamba. Mtazamaji wa Pishi Letu, tumeshafika jikoni kwa Bibi P kwa ajili ya kuandaa chakula atakachopikia siku ya leo. Sifahamu anatupikia nini hasa, miongoni mwa vile ambavyo nilivyotest ameniambia sasa kimojawapo leo anafanya kila kitu kinakuwa sawa. Nikukumbushe tu kuwa kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Fresh Spring Fellowship kwa mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao ndo ametufanya sisi tumeweza kufika hapa na tunakula tunajilamba. Niko na Bibi P hapa. Bibi P, habari za kwako?
Habari safi za kwenu?
Heshima yako, shikamoo.
Baba za kazi.
Salama, unaendeleaje?
Safi.
Sikuwahi kufika Vikindu, leo nimefika Vikindu, nimesikia raha. Hongera, kuna upepo kama vile niko bichi.
Karibu.
Asante sana. Ehe, niambie yule ambaye anakutazama sasa hivi, siku ya leo umetuandalia kitu gani hasa?
Siku ya leo nitawapikia pilau roast.
Pilau rosti. Ndio lile nilokula kwenye shughuli.
Habari ndo hiyo.
Na hili pilau rosti maandalizi yake yanatakiwa kuwa na nini na nini?
Maandalizi yake kama unavyoyaona, ila kwa kuwa upo utaona mwenyewe live.
Basi sawa, mimi ngoja nisubiri nione jinsi ilivyo, sababu nikaambiwa bana, unaona chakula kizuri, mambo ya Bibi P hayo.
Si unajua tena.
Nimekuja P uko wapi? Mbona nyumba imepoa hivyo?
Pika, enda shule.
Aha.
Ukija siku nyingine utamkuta.
Basi hapa mimi ni nyumbani ninapopenda kula. Hapa mimi ndio nimefika, utanichoka.
Sikuchoki, mimi naona ndo baraka wageni.
Haya, tashukuru sana sana. Sema tuambie hatua ya kwanza tunaanza kufanyaje?
Hatua ya kwanza tunaanza kwenye roast, tutaanza kwenye roast. Kwanza tutaanza vitunguu maji. Tukitoka hatua ya vitunguu maji tutaenda kitunguu saumu. Tukitoka hapo tutaweka nyanya, na maanisha ya tunda. Ikishakuwa sawa sawa kwa kipimo vyangu, nitaweka hii tomato paste Ya pati.
Aha, tomato paste nyanya pate. Aha.
Unaona, tukitoka hapo tena mambo mengine yataendelea. Kuna kiungo hapa, kuna soya sauce, kuna unga, unaona, kuna hii simba mbili, kuna curry powder, haya, kuna biriani pia masala.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Biriani masala.
Yote hiyo kuongeza nini? Ladha kwenye rosti.
Ha ha.
Maana sio rosti tu, rosti nyanya na kitunguu usione tamu shoga yangu.
Kumbe kuna sikujua leo nimekuwa na nimeona kitu cha ajabu, sikujua kama kwenye roast unaweza kuweka biriani masala.
Rosti kama rosti.
Najua tu biriani masala ilikuwa tunapopika biriani.
Basi shoga yangu, mpaka kwenye rosti ya kawaida inahitajika.
Basi yaliyomo naona hapa yamo. Hakika leo nitaenjoy sana. Basi tuanze kupika moja kwa moja.
Sawa, hamna shida, hamna shida.
Tusipoteze muda.
Mimi kwa kawaida sinaga maneno mengi.
Unaga maneno mengi.
Baadaye ndo utatoa majibu mwenyewe.
Mimi nitaonja, tunasema kula kujilamba.
Basi sawa, tuko pamoja.
Aha. Haya.
Hatua ya kwanza tunaanza hapa kwanza, tunangoja kidogo mafuta yapate moto.
Ndio. Taweka vitunguu maji.
Vitunguu maji kwanza, hatua ya kwanza tutaanza hivi. Haya, takoroga.
Ukoroge mpaka viwe vya rangi ya brown eh?
Ndo maana yake mpaka upate brown.
Mhm. Mhm.
Ndo maana yake inakutambulisha kama inatakiwa tena uende hatua nyingine.
Mhm. Mhm. Aha, sasa natamani kujua Bibi P. Kwanza chanzo cha jina Bibi P linatokana na nini? Kwa nini umechagua Bibi P? Tumeshazoea Sashi Catering, Salma Catering, lakini wewe umejiita Bibi P.
Jamani, nimejiita Bibi P kwa sababu na mjukuu wangu mmoja wa pekee.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikasema catering yangu niipe jina ya mjukuu wangu kipenzi,
Ehe. Na kirefu cha pili nini?
Priyanka.
Ah, anaitwa Priyanka.
Priyanka.
Ehe.
Kwa hiyo mimi huwa nafanya kifupi. Jina yake Priyanka Adamu, yupo huko mashuleni.
Aha. Ehe. Eh.
Jioni anarudi hapa, tuko kama kawaida.
Aha, na kupika umeanza lini?
Yaani nimeanza toka kama wewe hivi.
Kumbe nilivyoambiwa tokea enzi hizo, kumbe ni kweli.
Wala hujakosea.
Ah. Ulianza tu kupika nyumbani au ilikuwa inatamani ni kujua safari yako ya mapishi?
Hujakosea. Mimi nilikuwa naishi Mombasa kipindi hicho msichana.
Mombasa. Ah, leo tunapata ladha za Mombasa, Nairobi, Kampala huko.
Sasa kama unavyojua tena maisha ya kutafuta, nikawa nimefanya kazi kule.
Eh. Ehe. Ah, Mombasa sasa ulienda kufanyaje enzi hizo ukiwa uko bado binti?
Kutafuta maisha tu.
Ulikuwa
Kaambiwa kuna kazi, rafiki yangu alikuwa anafanya kazi kule hoteli.
mhm.
Unaona kwa kipindi kile kazi ya hoteli, nikasema basi na mimi nifanyie issue.
Kazi ya hoteli Mombasa huko. Mhm.
Akanifanyia issue, akaniita, nikaenda kule nikakaa miaka kibao.
Ulikuwa una umri gani?
Msichana kama miaka 25 hivi.
Shule ulikuwa ushamaliza lakini.
Nilikuwa nishamaliza elimu ya msingi hiyo, si unajua tena kipindi hicho.
Mm. Ehe.
Basi nimefanya kazi pale, ile hoteli kwa kweli ilikuwa inafanya vizuri.
Kwa sasa walikupokeaje ile hali hukuwa na experience ya mambo ya kupika au ilikuwaje kuwaje?
Yaani nilivyoenda pale, yule bosi wangu bahati nzuri alikuwa ni mwelewa.
Eh, ndio.
Nimemwambia ukweli, nimemwambia mimi kama unavyojua.
Na anajua ulimwambia umetokea Tanzania.
Akaniambia basi hamna shida. Kaanza kunifundisha mdogo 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 mpaka mwenyewe sasa alikuwa Msomali.
Mm. Mm, mm. Alikuwa naye ni mtu wa Mombasa huko? Ehe.
Kaenda tu kufungua kule biashara.
Mm.
Mwenyezi Mungu kamjalia yule bwana kafanikiwa.
Mhm.
Haya, wafanya kazi kama hivyo, sisi tukapata fursa na nini.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mwanzo wa maisha yangu ndio yako hivyo mpaka leo. Kila nikisema nisifanye hii kazi, watu wananipigia simu, bwana njoo tupikie, na jamani mimi sasa hivi nimechoka.
Ehe. Njoo Bibi P.
Njoo. Ndio safari yangu naiona mpaka leo.
Na Mombasa ulikaa kwa muda gani?
Nimekaa kama miaka 4 hivi.
Kwa kazi hiyo ya mapishi.
Hiyo hiyo ya mapishi.
Mhm.
Ndiyo.
Ehe, hatua inayofuata
Hatua inayofuata naweka nyanya tunda.
ambao umeisaga hiyo.
Imesagwa kabisa.
Mhm.
Sio nzima nzima.
Ndio.
Unakoroga koroga kama unavyoona mpaka ziwe sawa hapa.
Ehe. Eh. Ndio.
Kwa hiyo hivyo.
Aha. Kwa hiyo ulipofanya pale kazi Mombasa na ndipo ambapo ulipompata Babu P huko huko au?
Hapana, nilirudi huku tu tena, nilifanya kazi nikachoka.
Eh. Mm.
Nikarudi huku Tanzania, kurudi Tanzania.
Hapo unaweka chumvi hiyo?
Lazima uweke chumvi hapa hapa mwanzoni.
Aha. Kupata testi.
Kila unachokipika lazima, si unajua tena.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hivyo nipata mume tena nikaolewa huku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Babu P
Lakini natamani kujua kwa kipindi ambacho umekaa Mombasa, fedha uliopata mpaka unarudi Tanzania ilikuwa ni kama shilingi ngapi hivi? Sababu unasema umefanya kwa muda mrefu sana.
nilipata pesa kwa kusema kweli ya kutosha.
Mhm.
Lakini nilijenga pale nyumbani.
Mhm. Kwa pesa hiyo ya kupika chakula hotelini.
Pesa nyingi nilikuwa natunza.
Mm.
Naweka vizuri pesa, nakuwa na nidhamu ya pesa.
Mhm.
Sio kama nyinyi wasichana wa siku hizi ukipata 200,000 yote unaingia kufanya makeup, sijui nini, sijui nini.
Eh.
Sio kama si kipindi hicho.
Ndio.
Tulikuwa tunataka sana kufanya maisha.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nilijenga kijumba changu pale kipo Dodoma, hata nikienda leo nalala pazuri.
Ehe. Ah. Hapo unasema ni matunda ya kupika jikoni Mombasa kwa Msomali.
Sio unafanya kazi halafu kunakuwa hakuna alama yoyote.
Aha.
Sio vizuri, lazima uweke alama kwa kile unachokipata, ukiwekee nidhamu.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Hata ukipata 2,000 pia iwekee nidhamu.
Mhm. Mhm. Sahihi kabisa.
Ndiyo.
Mhm.
Basi hivyo maisha yanaendelea.
Kwa hiyo ulivyofika Dar es Salaam, ulivyorudi Dodoma kufanya kutaka kuajiriwa tena kwenye hoteli yoyote?
Sasa kibaya zaidi nilivyokuwa nimeolewa sasa. Maana nilirudi Tanzania tena nikapata mchumba.
Mm. Mhm.
Kuolewa kama unavyojua tena.
Mhm.
Nikaambiwa bibi wewe tulia kwanza.
Utafanya lakini tulia.
Akakwambia Babu P.
Ehe, nikasema sawa.
Eh.
Si unajua tena mahusiano tena.
Eh. Lazima uheshimu ndoa, sio mabinti wa sasa hivi.
Uonekane jeuri tena, sio mabinti nyie. Mkiambiwa unaambia bwana kama vipi nipe changu.
Leo nimepatikana leo. Leo nimepatikana leo. Mabinti jamani, leo nawabebea zigo lenu lote.
Basi nikatulia mimi, nikapata mtoto wangu wa kwanza huyo Baba P huyo unayemsikia, mwanangu wa kiume.
Mm. Mm. Mhm.
Basi nilivyomlea tayari tena ikabidi nimuombe ruhusa, bwana wewe nipe ruhusa nifanye kazi.
Mm. Sasa ulikuwa unataka tena kuajiriwa au kujiajiri?
Sasa nikawa tena sinajua tena nataka nijiajiri tena.
Mm. Mm.
Nikasema sasa nianze nini hapa Tanzania, sina jina, hakuna anayenijua.
Mm. Mhm.
Haya, zikitokea mambo kama ubatizo, happy birthday, naambia mimi jamani nakuja kuwasaidia issue ya kupika.
Ehe. Eh. Ndio.
Nikipika pale pale kwenye kupika ndio inapotokea fursa nyingi sana mpaka leo.
Eh. Nyingine tena.
Nimeshafanya kazi na watu wengi mno mpaka sasa hivi.
Nimepata sifa zako. Nimepata sifa zako.
Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Aise, hongera sana.
Nimefika hapa Vikindu bado mgeni mgeni kipindi hicho miaka miwili mitatu hivi.
Eh, eh. Mhm.
Nilikuwa sijulikani. Kwa hiyo nilipofika hapa tena ikabidi nianze vile vile.
Mhm. Ndio, kuanza
Jamani kuna shughuli, naambia jamani nitakuja mimi mchango wangu kupika.
kupika. Mm.
Nikipika kazi moja ikaleta watu kama wote.
Kwa hiyo Vikindu nzima mtoto wanakufahamu hapa.
Watu wananifahamu sana, hata wasionifahamu, mfano nikifanya kazi sehemu, kila mtu chakula anauliza, anapewa namba yangu.
Eh. Mm. Mhm.
Hivyo.
Na una vijana wako ambao unaenda nao huko site.
Ninao.
Kwa hiyo tuseme umeajiri watu.
Yaani hapo unavyoniona boss BBP.
Ah, Bibi P ni boss.
Bosi,
Leo nazungumza na bibi ambaye ni bosi, ameajiri vijana ambao wanajipatia riziki kutokana na juhudi zake ambazo alizipatia huko Mombasa, Kenya.
na nafanya kazi za aina zote, mfano msiba, ubatizo, harusi, sherehe.
Mhm. Kwenye kupika tu. Mm.
Yaani unajua nafanya kazi mazingira yote, sherehe ya mtaani nafanya, sherehe za ukumbini nafanya, sherehe sijui ya msiba nafanya.
Mhm. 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 Mhm.
Bei maelewano.
Yaani ni unataka chakula sahani yako ya shilingi ngapi, unataka nini na nini?
Si unajua? Tunaelewana, au mwingine anasema mimi nina vitu nitakununulia, kwa hiyo utanipikia shilingi ngapi?
Mhm.
Tunaelewana, maisha yanaenda kwa kuwa nina vyombo na kila kitu.
Ehe.
Basi hivyo maisha yanaenda.
Haya, huko jikoni panaendeleaje huko?
Panaendelea hapa.
Mhm. Na ile inatakiwa kusubiri kwa muda wa dakika ngapi mpaka rosti yetu hiyo ichanganyike kwa uzuri?
Yaani itategemea, unajua kuna nyanya zingine zinakuwa ngumu ngumu, nyingine laini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ili upate yani ile hali halisi ni hapa hapa unaiangalia.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ikiwa tayari hapa utajua kinachoendelea sasa.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Aise, nikupe hongera sana kwa kweli kwa kazi yako ambayo hiyo unaifanya. Ni changamoto gani unazopitia ukiwa ukipewa tenda ya mapishi, labda umepewa sehemu ukapike sehemu fulani? Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto.
Changamoto kwa kweli napata, lakini kwa uwezo wa Mungu
Mhm. Mhm. Sasa hivi tunaweka nini?
tunaweka saumu kidogo.
Ah, kitunguu swaumu.
Ehe, kidogo, sio sana.
Mhm. Mhm. Ah.
Changamoto zipo, shoga yangu, kama unavyojua.
Ehe. Mm. Mhm.
Mfano unaweza ukaenda sehemu,
Mhm.
nasemea labda sherehe zile za ukumbini za usiku.
Mhm.
Mtu anakuambia bwana, mimi ukimaliza shughuli yangu nitakuletea usafiri.
Mhm.
Matokeo yake mmaliza shughuli, yule mwenye shughuli tena muoni.
Mhm.
Na wewe vyombo vyako viko pale, na wao kama unavyojua akishamaliza sherehe.
Mm. Wenye kupumzika wataka wakapumzike, ndio.
Ehe. Kwa hiyo pale inakuwa kidogo inanipa mtihani mkubwa, yani kutafutana tena kwenye sherehe na nini.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Haya, mfano mtu anakuwa akishatoa advance, bado hela nyingine hajakulipa, kwa hiyo unakaa sana pale ukumbini, unapoteza muda na nini, usiku mwingi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, alafu wasichana nao wanataka kwenda kupumzika, wale wanaonisaidia.
Ndio. Mm.
Lakini yote kwa yote, namshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Ndio.
Ukipata changamoto, na maana yani ifanye iwe fursa.
Mhm. Ndio, ni sahihi kabisa.
Ukipata kazi nyingine, najua nilipata ile kazi, nilipata hii changamoto, kwa hiyo safari unakuwa unaisaisha.
Mhm. Mm. Mm. Unasahihisha.
Ndiyo.
Aha. Nikupe umepika na Mombasa kwa muda wa miaka kadhaa, miaka mingi sana.
Ndiyo.
Wana kwenye swala la menyu ya vyakula, umeona pia kwenye mashughuli labda huko pia mlikuwa mnaenda na bosi wenu, na huku Tanzania utofauti uko vipi yani?
Ndiyo. Yaani pale kwa kuwa ilikuwa ni hoteli. Yeye alikuwa anahudumia hoteli tu.
Mhm. Mhm.
Wageni wakija pale Tunahudumia pale wageni wanaoingia na kutoka, kwa sababu pale ilikuwa mpaka na lodging. Unaona? Kwa hiyo yani kwa mambo ya sherehe na nini, ni mimi sasa nilivyorudi Tanzania nikaplani, nikasema mimi kama mimi siwezi kufungua hoteli.
Ndio.
Napenda sana yani nifanye kazi za hivyo. Mfano mtu akiwa na sherehe, ubatizo nini, nifanye kazi.
I say, hongera sana. Wewe ni mpishi wa miaka ya siku nyingi.
Asante.
Tunakaga kila siku kwenye magrupu yetu kwa mapishi, tunajaribu kuzungumza na kujadili tukichague chakula gani kiwe kama ni chakula maalum cha Tanzania ambacho tukienda nchi yoyote tunaweza tukaki represent tukasema hiki ni chakula chetu sisi wa Tanzania.
Ndiyo.
Wewe Bibi P ambaye ni mpishi mkongwe, leo kwa mara ya kwanza nimepika na mtu ambaye kidogo amekaa kwenye industry kwa muda mrefu, unahisi ni chakula gani hapa nchini kwetu Tanzania kikipikwa, unaweza ukaenda Canada, unaweza ukaenda Marekani, unaweza ukaenda Uswizi, nchi yoyote ukakitangaza kwamba hiki ni chakula cha Tanzania?
Mimi nafikiri ndizi nyama.
Ndizi nyama.
Ukiangalia huko Bukoba wapi mikoa yetu mingi nalima ndizi, ukiangalia ng'ombe wafugaji pia tunatangaza jina letu. Ninavyoona mimi. Lakini pilau vitu vya kawaida, kila nchi wanapika.
Hata huko nchi watu wanapika.
Labda utaweka tofauti kidogo tu lakini itajulikana tu.
Basi sasa nikukumbushe tu kuwa kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Precious Spring Fellowship kwa mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao mwonaje.
Hapa sasa tunaenda hatua nyingine.
Tunaendelea na vipindi, hatua nyingine.
Hapa tunaenda kwenye tomato paste.
Nyanya ya pati hiyo. Aha, baada ya ile nyanya yetu ya tungule kuiva kwa uzuri.
Halisi. Haya. Mchanganyiko. Naona kitu kinaanza.
Na hata harufu pia naona mambo yanakuwa mazuri.
Ndiyo.
Na unaweza kupika mpaka kilo ngapi?
Mpaka 100. Mpaka 100.
Na unajua kilo 100 unakula watu wangapi kwa mahesabu yako ya haraka?
Najua kila kitu. Watu 100, natakiwa mchele kiasi gani, natakiwa mafuta kiasi gani.
Unataka uongeze maji kidogo.
Ili isigande chini. Unajua, si unajua hii nyanya ya pakti na kawaida kama ya kuganda chini hivi.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo tunaendelea hapa
Aisee, hongera sana.
mchanganyiko wetu. Haya. Kwa hiyo hapa sasa hivi kwenye huu mchanganyiko wetu tunaweka, kuna kiungo kinaita onga hapa, kuna curry powder, haya kuna nini? Kuna simba mbili, kuna biriani masala kwenye huu mchanganyiko
Simba mbili, onga, curry powder, biriani masala, ndio uliniambia. Na huweki nyingi sana, kidogo nimeona hapo.
kidogo. Ukiweka nyingi sana inakuwa yani hata mlaji anakuwa hawezi kupata taste ya chakula, lakini hivi inakuwa mzuri, mtu ana enjoy.
Na nikirudi kwenye maisha ya kawaida huko, tumeona sasa hivi vijana wengi tumekuwa tunasumbuliwa na matatizo mbalimbali, pressure, sukari, vitu mbali ambavyo ukiangalia at the end of the day tunaambiwa kwamba ni aina ya vyakula ambavyo tunakula. Lakini kwa baadhi ya wazee wetu wa miaka ya nyuma, mlikuwa mna umri kama, utakuta kuna kijana ana umri kama wa kwangu au chini yangu, utakuta na sukari. Nyie siri ilikuwa ni nini? Mlikuwa mnatumia aina gani ya vyakula mpaka mnakuta maradhi kama ya sukari, pressure inakuwa kwa miaka ya nyuma hiyo hayakuwa yanawaathiri sana?
Yaani sisi sana sana tulikuwa tunapenda sana vile vyakula vya chukuchuku au mchemsho ile inaitwa.
Chukuchuku ni vyakula kama
Yaani mfano unaweza ukapika nyama kama hivi ilivyo, ukaweka chumvi, vitu vitu, yani nyanya nini, uweki mafuta.
Aha.
Unaona, kwa hiyo inakuwa inasaidia sana pia kwa afya yako. Mimi si unaniona hapa, siumwi kitu chochote, siumwi mguu, siumwi.
Haya. Na umefikisha ngapi sasa hivi?
Sasa hivi naitafuta
Au siri yako?
siri yangu.
Bibi pia anasema
Maana nitaka nitiririke. Sije nikakosa mchumba bure.
Babu Pisi unaye tayari?
Si ndio hivyo, wachumba au wachumba wadogo wadogo hao.
Wadogo wadogo.
Si unajua tena.
Kwa hiyo tena ipata sasa hivi unaweka nyama.
Sasa hivi tunaenda kwenye zoezi la nyama kwa sababu ile mchanganyiko wetu uko sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea hapa. Kwa kweli.
Aha.
Aisee, hongera sana. Kwa hiyo husumbuliwi na tatizo lolote kabisa katika mwili wako na bado unazingatia lishe ile ya kula vitu vya mchemsho.
Yaani kama unavyoona afya yangu ipo okay, kama unavyoiona nafanya kazi kila mahali na kila siku, yani tuseme kila weekend lazima nitoke.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Yaani kila weekend
Lazima nitoke kwenda kufanya kazi.
kwenda kufanya kazi ya kupika.
Kwa hiyo ingekuwa mfano afya yangu sio nzuri, singekuwa niko kitandani.
Ah. Ungekuwa upo kitandani.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amina, tunamshukuru sote. Mhm.
Kwa hiyo
Naanza kusikia harufu ya rosti yetu. Mambo mazuri, kula kujilamba.
mambo mazuri hayataki haraka. Sio wenyewe watoto wetu siku hizi tunafanywa sherehe, bonge la sherehe, afu kupika zilo.
Ehe. Ehe. Eh. Hapo huko ndo nilikuwa nataka nije, huko nilikuwa nataka nije. Unahisi ni kwa nini sasa hivi wengi tunakuwa katika swala la kupika, mabinti wengi inakuwa ni mtihani?
Yaani mabinti,
Wapi tunapo wazazi wetu, walezi wetu, wapi walipofeli au ni sisi wenyewe?
nyinyi wenyewe ni wajeuri, hamkutaka kusikiliza mazingatio. Mfano mtu anakufundisha, au sio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu wewe unataka kila saa kwenda kuzurura zurura bila sababu yoyote ya msingi.
Mm.
Utajifunza saa ngapi?
Mm. Mhm.
Haya, sasa tunachukua soy sauce.
Mm. Soya sauce.
Tunaweka kidogo, sio sana, kidogo tu
Ehe. Ili kupata taste kidogo. Mhm.
kwenye roast yetu.
Ndio.
Kwa hiyo hapo tumemaliza.
Mhm.
Iko sawa.
Mhm. Chumvi iko sawa Bibi P?
Ipo sawa hiyo.
Iko sawa eh? Basi sawa.
Sisi wapishi wa siku nyingi nikiangalia tu najua.
Ukiangalia unajua.
Sio lazima umeniona toka mwanzo nimeonja.
Ndio maana nashangaa mimi nishazoea huko tukipita lazima tuonje onje, lakini hapa naona pakavu leo. Leo nimepatikana. Kwa hiyo hapo unaona kila kitu kiko super.
Tunaweka ndimu ya maji.
Hiyo ni ndimu ya maji.
Unajua tena kwenye nyama.
Ili uzidi kuongeza ladha.
Sio pilau rosti, pilau rosti tu kama ulivyoona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hapa naweka hoho.
Mhm.
Sasa hoho inatakiwa itoke kama ilivyo hivi.
Kama jinsi ilivyo.
Sio tena hoho inatoka ina rangi gani, inatakiwa ionekane muonekano wake huu.
Hiyo hiyo kijani yake. Aha.
Kwenye roast yetu. Kwa hiyo hapa tunaweka
Mm.
dogo
Mhm.
hivyo.
Ndio. Na hapo unatakiwa uiache kwa muda wa dakika ngapi hoho hiyo? Kwa sababu umeniambia haitakiwi kuorojeka sana.
Yaani inategemea na hapa sinaiangalia.
Eh.
Utavyoona kila kitu kiko sawa hapa, inakuwa ipo tayari.
Ndio.
Haina shida.
Mm. Unahisi hizi kitchen party ambazo mabinti siku hizi wanafanyiwa, kuna ndundu party, zinawajenga watu katika maisha yao ya ndoa?
Nafikiri zinawabomoa.
Ah, huyo ni Bibi P huyo.
Wanafanywa watu sherehe kubwa mamilioni ya pesa.
Ni kweli kweli kabisa.
Siku mbili unaona vyombo vinarudi. Hebu niambie, na mtu kaambiwa kafutiwa sijui somo wa milioni ngapi, kumbi ziko bei juu, sisi wapishi tunachukua hela nyingi.
Ehe. Watu vyakula wamemchukua Bibi P catering. Eh, ndio.
Siku mbili unakutana na yule bi harusi
Karudi nyumbani.
karudi nyumbani, kisa hakijulikani.
Kisa
Nafikiri ni vile, yani unajua,
tunakwama wapi sasa hapo?
yani tuseme, yani kwa kifupi ni nyinyi wenyewe tu hampo tayari kuolewa.
Eh. Eh. Sisi mabinti hatuko tayari, au wakina baba ndo hawako tayari kutuoa sisi, nia yao kutuchezea.
Yani watu hamna vijana, nafikiri vijana wako vizuri.
Eh.
Unajua ndoa yoyote ni mwanamke. Ukisikia ndoa yote imevunjika ni mwanamke.
Ndio? Ehe.
Unabomoa ndoa yako kwa nini?
Kwa mikono yako mwenyewe.
Yaani inamaanisha mfano mtu anarudi anakuta chakula hakieleweki, maharage kwake, chumvi kwake.
Ehe. Mwanaume huyo.
Hebu angalia hivi kitu kama hichi, mwanamume kashinda huko kwenye magahawa, mama ntilie, anarudi nyumbani hakuna kinachoeleweka.
Eh. Eh. Ndio.
Hivi fikiria, imagine inakuwaje?
Kwa hiyo hapo lazima atasema hapana, bibie bora urudi nyumbani kwanza.
Bora niwe single.
Sasa lakini huku kwenye kitchen party watu huwaga wanafundishwa nini? Nafikiri wewe ni mtu mzima unaelewa. Ni eh.
Nafikiri ni zawadi.
Ah, huwa ni zawadi tu, lakini ile elimu husika ambayo kama nyie miaka ya nyuma au miaka ya nyuma kwa upande wenu ilikuwaje?
Nafikiri ni zawadi. Yaani kwa upande wetu sisi, ndoa zetu nyingi sana upande wetu kwa kweli zimedumu.
Mm. Mhm.
Kwa mfano mimi na 33 ndoa yangu.
Mm. Mhm.
Ina miaka 33.
Haya, sasa nimepitia mangapi?
Na babu pia hajawahi kuoa mke mwingine.
Hana mtoto wa nje ya watoto wangu wala mke mwingine, na wala hategemei
Na hategemei, wenyewe mmetegemea mmalize uzee wote kwa pamoja.
umri huu tena.
Hakika Mungu awabariki.
Amina, tupo hapa, maisha yanaendelea, kupata kupo, tukipata hivyo, nikikosea tunasameana, maisha yanaendelea.
Mungu awabariki. Ehe. Ehe. Mhm.
Lakini wewe kama wewe, hata ukikosea huwezi kumwambia mume wako samani, yaani tatizo mko juu.
Mhm. Mhm. Kwa hapo kuna kitu.
Mfano wewe una kazi yako kama hivyo, utamheshimu, nami na kazi yangu.
Mhm. Mimi mtangazaji.
Haya, mimi mtangazaji, bwana usinisumbue, nakutana na wangapi? Unaona? Kwa hiyo
Nafikiri hii ni darasa kwetu mabinti, binti ambao natazama sasa hivi, mwanamke ambao natazama sasa hivi. Niko na Bibi P hapa ambaye ni mama yetu, ni bibi yetu, anatupa darasa kidogo namna gani ambavyo tunatakiwa tuishi katika ndoa zetu ili mradi ndoa idumu. Sasa una miaka mingapi Bibi kwenye ndoa?
33.
33. Ambao kwa sasa hivi anakuambia amepewa oda leo, amepokea milioni zake 4 5, kashapika, kesho anakutana na binti anarudisha vyombo kwake, anaambia ndoa imeshavunjika. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza kutokana na haya anayesema, ili mradi tuzidi kukaa kwenye ndoa. Kila siku pia mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha anazungumza, single mother wamekuwa wengi sana kupitiliza, iko kitu tukikatae. Au unakosea Bibi P?
Yaani uko sahihi sana.
Mhm.
Usimkaribishe shetani kwa kweli.
Mhm.
Hayo maisha yapo, hizo bata zipo. Yaani toka enzi zetu sisi tumefanya bata na tumeziacha.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hata wewe pia utaziacha.
Mhm.
Angalia familia yako, angalia maisha yako.
Ndio. Mhm.
Unamkuta mtu ana watoto watano, kila mtoto na babake.
Mm. Na baba yake.
Sio sifa wala nini. Lakini sisi tumeishi mpaka leo hii.
Mhm. Mhm.
Hamna shida yoyote. Makosa yapo, tunakoseana.
Sasa ufikiri kuanzisha labda darasa la mapishi kwa wale mabinti ambao hawajui kupika. Labda tena mimi natamani darasa kwa wale wanandoa ambao labda wengine wameshaolewa kwenye ndoa zao hawajui kupika. Hufikiri kufanya kitu kwa unakwama wapi sasa?
Nafikiria, lakini muda ukifika, wakati wa Mungu ukifika, kila kitu kitakuwa chepesi.
Basi sawa.
Kwa sasa hivi siwezi kuliongelea, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Mm. Ehe. Amina, amina. Na mimi nakuombea kwa Mungu ili uweze kuokoa ili jahazi la ndoa nyingi kuvunjika kwa sasa hivi.
Balaa huko mitaani aibu.
Mhm. Aibu sana.
Tunafanya sherehe siku mbili, hata mimi mwenyewe mpishi naona aibu. Yaani ile sherehe kaenda kupika Bibi P siku mbili, mtu yule yule karudi.
Mhm.
Niambie.
Inadhalilisha.
Aibu. Kwa hiyo hapa tunaweka rosti yetu maji kidogo.
Mhm.
Kwa kawaida rosti pilau haitaki mchuzi mengi.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Kidogo tu.
Aha.
Unaona, kidogo tu inakuwa imeisha hiyo.
Ndiyo. Mhm. Imeshaisha. Kila mpishi huwa ana siri yake. Bibi pia akaniambia, Salma, ukitaka sasa kupika pilau letu lazima tukapikie katika jiko la mkaa. Sasa atatuambia ni aina gani ya mkaa ambao ametumia yeye kwa siku ya leo, lakini kwa nini ameamua pia kutumia mkaa. Atatujuza hapa mpishi wetu mkongwe kabisa kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu kuwa kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao muonaji. Huyu ndo ametupa nguvu kuja hadi huku Vikindu kumfuata Bibi P huyu hapa. Bibi P, tunaendelea sasa. Kwa nini kwanza natamani kujua kwa nini unapendelea, umeniambia unapendelea kupika wali kupitia jiko la mkaa, tena sasa mkaa mbadala, makaa ya mawe.
Napenda, nafikiri chakula kinatoka vizuri zaidi.
Kinatoka vizuri.
Tofauti na kupika kwenye majiko mengine, ninavyoona mimi yani. Na kwa ushahidi mwenyewe utaona, si utaonja.
Basi ngoja nisubiri tuone.
Usijali, tuko pamoja.
Na nikukumbushe tu, Bibi pia anatumia makaa ya mawe ambayo pia tunashuhudia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kila siku anapiga vita kwa jamani, tusikate miti, tutumie njia mbadala, tutumie nishati mbadala. Sasa yeye anatumia makaa ya mawe hapa nyumbani kwake, na pia katika shughuli zake zote anazopata ndiyo makaa anayotumia, na pilau au wali unatoka super. Sasa ngoja twende tuone. Naona hapa siku ya leo hapa kuna vitu hapa viko, atatuambia je, hizi pia hoho zinahusika kwenye hii pilau hapa nazoona au ni vipi? Sasa maandalizi ya pilau anatakiwa uwe na nini na nini?
Yaani maandalizi ya pilau, kwanza kabisa patikane vitunguu maji, patikane vitunguu saumu, patikane hoho, ipatikane binzari nyembamba, ipatikane hiriki, ipatikane mdalasini, ipatikane hoho, ipatikane zabibu kavu.
Mhm. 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 Zabibu kavu.
Hatari. Kula kujilamba.
Sio pilau pilau tu.
Maji tayari pilau letu limeshaiva pamoja na roast yetu ya nyama, na sasa hivi hapa kama unavyoona limeshatengwa na BBP hapa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha tunalitesti, tunalionja, tuone namna gani ambavyo lilivyokuwa tamu. Aliniambia ili kupata kujua rangi ni siri, nimeona pilau limetulia. Sasa ngoja niende kwenye testi nione hali iko vipi. Hii ni pishi letu, tunasema kula kujilamba. Leo nipo Vikindu hapa nyumbani kwa BBP na ametupikia pilau pamoja na rosti la nyama. BBP, ngoja mimi ni test.
Sawa.
Ehe, ngoja ni test. Yani leo nimeenjoy sana, nimehisi kama niko nyumbani kwetu Arusha pale.
Karibu, karibu.
Asante sana. Tuonje yaliyomo yamo.
Mimi sina maneno mengi.
Huna maneno mengi.
Majibu utayatoa hapo hapo.
Majibu nitayatoa. Mate yashaanza kunidondoka. Kula kujilamba. Hongera.
Asante.
Hongera. Tunasema hii ni almasi mchangani. Tumeisaka we mpaka tumeipata.
Nimekwambia mimi maneno sina.
Mtazamaji, jamani, chakula ni kitamu mno. Pilau kama unavyoliona hapa limetulia, lina rangi nzuri, lakini pia kwenye testi yake ni nzuri sana. Siku ya leo nimeenjoy. Hebu ngoja ni jamani, jamani, jamani. Kula kujilamba. Bibi, umetisha.
Naam.
Hongera sana.
Asante.
Sasa una kipi cha kumwambia yule anayekutazama sasa hivi ndani ya pishi letu, ndani ya Jova Jewelry TV?
Endapo atakuwa na kazi, kitchen party, harusi, ubatizo, send off, mimi niko tayari kufanya kazi mahali popote.
Kwa bei ya Kitanzania, hata mtu akiwa hana pesa.
Bei ya Kitanzania na maelewano. Hivyo hivyo, ungwana nao vitendo.
Basi sasa huenda unajiuliza utampataje BBP huyu BBP Catering Service. Mimi ni amenipa nafasi hapa ya kutaja nambari yake ya simu kwa mawasiliano zaidi. Ukiwa na chochote, nimempenda BBP, anakuambia hata kama ni birthday yeye anapika chochote na popote pale mkoa wote yeye anaenda. Nambari zake ni 0624, ziandike hapo sasa hivi. Umtafute BBP pia, hata unaweza kumpa maua yake kwamba BBP, nimeona mapishi yako leo jikoni. 0624 67 48 15. Narudia tena hizi nambari ni 0624 67 48 15, au unaweza kumtafuta kwenye nambari nyingine ambazo ni 0755 63 27 89. Narudia tena 0755 63 27 89. Bibi pia ananiambia Salma, kuna hii nyingine, hii ni kampuni kubwa, 0620 56 79 65. Kama unavyoona hapa BBP Catering Service na nambari za simu pamoja na menu zote ambazo anazitoa yeye kama BBP. Hakika siku ya leo mimi nimeenjoy. Sasa ni muda wako, unaweza kumtafuta, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ananiambia soon as possible. Instagram atapatikana kwa jina la BBP, lakini kwa upande wa Facebook pia BBP soon atafungua akaunti hizo kwa wale watu wa Instagram, Facebook huko mtaweza kumtafuta. Mimi nikushukuru sana.
Asante, karibu tena.
Natumaini hata nikiwa na jambo langu nitakutafuta wewe kwa pilau hii, kwa rosti hii, Asante sana.
Karibu. Haya, nashukuru.
Haya, mtazamaji wa Pishi Letu Kula Kujilamba, mimi ni kushukuru sana wewe ambao umetenga muda wako kuweza kututazama toka tunaanza mpaka sasa hivi tunaenda, wanasema watu wa Uholanzi wanasema finito, tunaenda kumaliza sasa hivi hapa. Ni kushukuru sana, lakini pia nimshukuru mfadhili wangu ambaye ni mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao muonaji kabisa. Pishi Letu haijakwenda hivi hivi, kuna watu ambao wamesababisha liweze kwenda hewani. Kushukuru sana producer kipindi hiki, director Mzava, asante sana, asante sana Mzava, kila kitu kiko bulbul, bila kusahau producer ni Geoffrey Moses Kalunduka. Lakini kwenye upande wa light pamoja na kamera tulikuwa tuko na Elijah, amehakikisha kabisa kila kitu kimekaa sawa. Tukushukuru sana Stanley Gondwe kwa kutufikisha mpaka hapa kutoka Kimara Temboni kufika hadi Vikindu, si masihara, ni safari, lakini tunashukuru tumeweza kufika. Endelea kufuatilia kipindi hiki kila siku za Jumatano. Mimi naitwa Salma binti Juma, tunasema kula kujilamba. Milo na jilamba na BBP. Chao. Endelea kufuatilia Jehova Jireh TV. Bye bye.